Wahubiri chini ya muungano wa Sauti Mashinani wamehimiza Wakenya kuchukua fursa hii ya mvua inayonyesha kupanda miti katika maeneo yao ili kuhakikisha asilimia 30 ya Kenya imekuwa na miti kama inavyonuiwa serikali. Wahubiri hao walizungumza katika eneo la Ruai ambapo walikuwa wakiendeleza shughuli ya upanzi wa miti, wakiahidi kuzuru maeneo mengine na maeneo yote ya kaunti 47 kuwashawishi Wakenya. Wakati huo huo, wametoa shukrani kwa pande zote mbili za siasa, serikalini na upinzani, kwa kushauriana na kuona vyema kufanya mazungumzo kutuliza joto la kisiasa ambalo lilikuwa likishuhudiwa, wakisema kuwa maandamano yalikuwa yameathiri uchumi wa taifa.
Sawa tu, ile iko sawa, iko
Ni moja.
Iko huko.
Hii directive vile ilipeanwa na president, tulikuwa tushaanza sisi kutayarishaga vitu zetu, tuko na hizo tree nurseries tunashughulika nazo. So tu ni hizo makazi pia zikikuja, tunaomba sana zikuje, ndio ama vijana angalau waweze kurudi na kakitu kwa nyumba.
Na pia vijana wetu huku mashinani wamekubali kuto kutumika, wamekubali kusimama imara, wafuate nyayo za rais, wakumbukwe pia katika upande wa kazi. Ukiweza Gachagua wetu na deputy president, urudishe kazi mitaani, itakuwa furaha kwa vijana wetu ambao wanakaa chini, wamesoma.
We are requesting all the Kenyans, wherever they are, to take the advantage of this rainy season so that each one of us can plant at least one or two trees to take the advantage of the rain.
It's our mandate as Kenyans to ensure that our region is green. It's our mandate as an is your mandate as an individual to make sure that at least at your homestead you have planted 3 trees.
Na takriban mahafala 1700 wa chuo anuai cha Friends Kaimosi katika kaunti ya Vihiga.